Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Na swala la aliyekuwa afisa habari wa Simba kurejea kuja Yanga huku kunaashiria nini nyie mashabiki?
Mpira saizi ni biashara. Mpira ni biashara, saizi tumekuwa kama wenzetu nje. Haji Manara ni brandi kubwa, na ukitaka kuangalia kwamba GSM amecheza sana na akili za mashabiki hasa upande wa pili. Kumbuka leo ni uzinduzi wa jezi. Haji Manara akatambulishwa jana. Kuna mashabiki wangapi ambao watanunua jezi wanaondoka Simba? Hapa ninapokuambia nina pesa mtu wa Makambako ambao alikuwa Simba, ambaye anaitwa Devota Muya Vila Mwene Vila paki pale Makambako, ni hoteli kubwa tu. Amehama, amemfuata Haji Manara, kanunua jezi moja kwa 200,000. Umeelewa eh? Kwa hiyo Haji Manara ana watu, na ndio maana halisi ya Yanga, sisi tuna watu wengi wametoka kula wamemfuata huko. Kwa hiyo mauzo yatapanda zaidi kuliko ile mwaka jana mwaka juzi.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga bado hawakubaliani na uongozi, wanasema kwamba huyu alikuwa anawadhihaki huko, kwa nini wamempokea?
Mtoto akinyea mkono huwezi kuukata siku zote. Narudia tena kauli yangu, mpira ni biashara. Umeelewa? Haji ni ambassador wa GSM. Utakapomkataa lakini bado ataendelea kutangaza bidhaa za nani? Za GSM. Sio nitakuwa nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo sisi tumsupport, tumpokee kwa mikono miwili. Amekuja na amekili jana, ameomba samani. Hivyo sisi Haji tuko nyuma yako. Popote najua utaniona tu brother Haji. Popote inapoendanga mimi huwaga sikosi. Sisi tuko pamoja na wewe.
Kuelekea Septemba 25, labda unawaambiaje sasa mahasimu wenu Simba?
Mpaka saizi washaingia baridi. Yaani kuna watu saizi wamelazwa. Ile kitendo cha kujua kwamba Haji anaenda Yanga, wamejua kila kitu cha kwao kipo wazi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo yani wajiandae tu kisaikolojia. Na tutacheza 9 tena, kikosi kitakuwa kimekamilika. Wala wanatufunga tukiwa 9. Si ndio? Tarehe 3 tuliwafanya nini? Basi wasubiri ngao ya jamii wajue tutawafanya nini.
Kuna Mayele
Tuna watu wengi sana. Hiyo ni kazi ya mwalimu, mimi siwezi nikapanga kikosi. Hiyo naachia benchi la ufundi. Mimi kazi yangu ni kushangilia. Tunadhani unajua.
sasa hivi umerudi sasa rasmi, sasa kifungo chako kimeisha.
Kifungo changu kinaisha tarehe 3 mwezi wa 9, ni tarehe 2 mwezi wa 9. Nakumbuka ndo siku ambayo nilifungiwa. Hivyo na ligi itakuwa ishaanza nadhani. Zile mbwembwe zangu mnaanza kuziona tena uwanjani, vurugu zangu kama kawaida mnaziona uwanjani.
Hapo bwana bro, mambo vipi?
Sasa vipi ndugu yangu?
Uko poa kabisa.
Niko poa ndugu yangu.
Tuambie kidogo kuhusiana na uzinduzi wa jezi leo.
Sisi leo tumezindua jezi zetu za Yanga Afrika za msimu wa ligi na msimu wa mashindano ya kimataifa. Mimi niseme ni tumeenda kuweka historia nyingine, tumezindua jezi 10 kwa mfululizo. Kwa sababu sisi ni watu wa kuweka historia. Kwanza ni mabingwa wa kihistoria na tumeweka tena historia. Alafu ukiondoa uzinduzi wa jezi, jana tumemtambulisha msemaji nguli wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu anaitwa Bugatti aka Haji Manara. Nimsemee kwamba mashabiki wa Simba wakae mkao wa kulia kama mbuzi, kwa sababu miteso ambayo ametutesa nayo Haji Manara tunaiambukizia kwao tena. Ndio football ilivyo, kwamba ukimwona mwenzako analia jua na wewe utalia kesho. Kwa hiyo kama walikuwa hawajajiandaa kisaikolojia, wajiandae kisaikolojia kwa njia hiyo.
Bwana, leo tuko hapa Mlimani City kwenye uzinduzi wa jezi. Unahisi uzinduzi wa jezi hizi 10 kwa mkupuo, yani kwa wakati mmoja, unahisi labda italeta chachu kwa mashabiki wa Yanga na uongozi mzima wa Yanga kuweza kuchukua msimu huu hapa ligi kuu?
Ni lazima, kwa sababu tumekosa ubingwa mara 4 mfululizo. Tumehamasisha mashabiki, tumehamasisha viongozi wetu kutupeleka tena kwenye mfumo mwingine. Msimu huu lazima tuchukue ndoo. Kwa sababu gani? Tumeijenga timu yetu katika misingi yote. Kila namba moja na wachezaji wawili au watatu. Na kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi kuna jambo lingine litafanyika kubwa tu. Kwa hiyo usishangae hata Mo tukamtangaza pale. Kwa hiyo Simba tunawaacha uchi kabisa. Tunawaacha uchi kabisa. Na niwaambie tu mashabiki wa Yanga, sasa hivi jezi wawai haraka haraka, jezi hii ni kali, zitaisha muda si mrefu, zitaisha muda si mrefu. Waziwahi haraka haraka.
Bwana, endelea kula. Bwana, kuna mashabiki mwingine hapa wa Yanga, brother yangu. Bwana, mambo vipi bro?
Fresh.
Uko poa kabisa.
Mimi niko poa. Na pia unavyoona pumzi hii inadhaminiwa na GSM.
Ni shabiki ambaye umaarufu wako umeupata kupitia timu hii ya Yanga. Unahisi labda uzinduzi huu wa leo wa jezi unaleta nini kwenye tasnia hapa michezo?
Kwa awali kwanza, mimi naitwa White Yanga au White Mapesa, ni mwanachama wa Da Yanga Africa na shabiki nguli kutoka wakali wa VIPB. Jezi hizi, utofauti wa jezi wa mwaka jana na mwaka huu upo kwenye kidogo sana, kwa sababu tumevunja rekodi ya kwetu. Hakuna mtu ambaye anaweza kutufikia. Ndio maana unaona tunauza jezi hii 35,000. Jezi hii moja, yani bukubuku ziko 35. Sehemu nyingine wanapata jezi kwa shilingi 3,000. Bukubuku moja, yani hata chaliza ufiki kwa nauli ile.
Sehemu gani sasa hizo ambazo wanapata jezi kwa shilingi 3000?
Wale wenye Mo Foundation, utaona tu jezi imeandikwa Mo Foundation, ndio ujue hizo jezi za shilingi 3,000 kunyonyeshea na pia za kupigia deki.
3000.
Jezi zetu zina quality mkubwa sana kwa sababu tu nchi yetu ina uhuru, lakini kwa sasa hivi kama
Nimetoka kula sasa hivi, sijawahi kula hichi chakula katika maisha yangu, leo ndo nimekula. Asante GSM.
Hapa Jessica, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa kabisa.
Kabisa kabisa.
Unazungumziaje huu uzinduzi wa leo wa jezi za Yanga?
Mimi nimeupokea vizuri kwa sababu Yanga hatujawahi feli kwenye jezi. Tumepokea vizuri na mashabiki nimeona wamekuwa na mwamko wa mikoani, wengi walivyoona tu bei ya jezi 35,000, nimeona wengi wanatuma pesa, Jessica tuchukulie tuchukulie. Hivyo imekuwa ina hamasa kubwa sana. Ni kama mwaka juzi mwaka jana watu wa Yanga hatujawahi feli kwenye jezi.
Wewe kama shabiki wa Yanga na mtu ambaye unaipenda Yanga kindakindaki, safari hii hapa msimu huu hapa wa Yanga, nyie kama wana Yanga mmejipanga vipi kuchukua ubingwa? Maana ukiangalia mmepoteza maubingwa mara 4 mfululizo.
Naweza nikasema labda ubingwa wa Simba ulikuwa hata ukiuangalia sio ule ubingwa wa kusema kwamba wamepigana. Kuna kauli moja aliongea Haji Manara, kama ingekuwa ndo Simba wanafanyiwa kama wanavyofanyiwa Yanga, saa hizi Simba ingekuwa ishashuka daraja. Lakini mimi ninavyotaka kukwambia Yanga ndo bingwa, lakini Simba sio bingwa.
Haji Manara ambaye alikuwa ni msemaji wa Simba ametoka Sakula amekuja huku. Unahisi ile chachu ambayo alikuwa nayo kule Simba anaweza kaileta huku ndo itasababisha nyie muweze kuchukua ubingwa safari hii?
Ndio itaongezeka zaidi brother. Sijui umeelewa, huku kuna pesa kwanza. Sijui umeelewa. Haji kule alikuwa anaishi maisha ya kulala kwenye kochi. Huku amekuja vitanda tunauza wenyewe, magodoro tunauza wenyewe, chapa GSM. Atapataje shida ya kulala kwenye makochi alipo 700,000 bobu? Hivi unadhani kuingia Yanga Haji kaja Yanga hivi hivi yule? GSM wana mawe, sisi tuna watu.
Tuzungumzie usajili kidogo ambao mmeufanya usajili safari hii. Vipi usajili wa mwaka huu unauonaje?
Usajili ni mzuri, sio mbaya. Kocha yeye ndo alikuwa anataka wachezaji. Kwa hiyo sisi tunapongeza viongozi wetu ambao wameweza kusajili na tupo nao pamoja. Hatuwezi kusema usajili mbaya, no. Usajili ni mzuri na usajili ni matakwa ya kocha, sio matakwa ya mashabiki.
Kuna mashabiki ambao walikuwa ni mashabiki kindakindaki wa Haji Manara, baada ya kuona jana ametambulishwa kuwa msemaji wa timu ya Yanga, nao wamehama, wamekuja na wamemfuata Haji Manara. Wanasema popote alipo Haji Manara nao wanamfuata. Wewe unazungumziaje?
Na ndio maana nimesema kama tulikuwa tunauza jezi milioni, basi sasa tutauza milioni 3. Sijui umenielewa brother? Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.